Bismillahi rahmani rahim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard al-maliki al-quddusi al-azizi al-hakim. Maana yake yunazzihu llaha wa yumajiduhu wa yuqaddisuhu kulla shay'in fil kauni min insanin wa hayawanin wa nabatin wa jamadin. Wa sighati al-mudari'i yusabbihu liifadati tajaddudi walistimrari. Maana ya maneno yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, anasema shekhe, yunazzihu llaha, wanamtakasa Allah, wayumajiduhu, na wanamtukuza Allah, wayuqaddisuhu, na wanamuadhimisha Allah, kulla shay'in, viumbe wote, kila kitu, fil kauni, katika ulimwengu huu, mbinguni na ardhini, min insanin, kuanzia binadamu, wa hayawanin, na wanyama, wa nabatin, na miti na mimea, wa jamadin, na vitu visivyo na uhai kama mawe, milima, majabali, vyote vinamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sighatul mudari', na sifa ya kitenzi kinachoendelea, yusabbihu. Hapa hakusema sabbaha, katumia sigha ya kitenzi kinachoendelea. Yusabbihu lillahi, vinamsabihi Allah, liifadati tajaddudi walistimrari. Maana yake hichi ni kitendo kinachokaririwa, kinaendelea, ni cha kudumu tangu ameumba mpaka ulimwengu utaisha, hawatokosekana wanaomsabihi Allah katika ulimwengu wake. Fahuwa tasbihun daimun ala dawami, maana yake ni tasbihi ya kudumu kwa muda wote ambao ulimwengu utakuwepo na viumbe wamo ndani yake. Allah atakuwa ni mwenye kutakaswa, kusabihiwa. Allah huyo ambaye vinamsabihi viumbe vya mbinguni na vya ardhini, Almaliki Alqudusi, ni mfalme mtakatifu. Takaddasa maana yake hana aibu, hana kasoro. Kasoro wanazomtia viumbe wake hamnazo, hazifanani naye, anabaki ni msafi, mtakatifu, muadilifu, hafanyi makosa muda wote wa kuwepo huu ulimwengu, na hata baada ya kumalizika ulimwengu, yeye atabakia Almaliki Alqudusi, ni mfalme mtakatifu. Huwa alilahu almaliku, huyo Allah ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa na ndiye mwenye kumiliki likulli shay'in, kila kitu katika ulimwengu huu. Almutasarrifu fi khalqihi, ndiye anayefanya tasarruf katika viumbe wake, anawaendesha, anawasimamia, anawahudumia, anaweka, anaondoa, anazidisha, anapunguza. Liijadi walidami, anafanya kazi nyingi Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuvumbua akaleta viumbe wapya na kuwaondoa ambao hawana haja tena au muda wao umemalizika. Tasarruf maana yake ni mtu kwenye mamlaka yake kufanya atakacho. Kwa hiyo Allah ndiye mwenye kufanya mambo hayo. Alqudusu maana yake almuqdis ni msafi, walmunazzahi, muqaddasi ni mwenye kutakasika, munazzahi yuko msafi kaepukana, ani naqaisi, na sifa za mapungufu. Hakuna lolote la ila dosari mnaloweza kumfananisha naye likawa linafanana naye, Hana kasoro hata moja. Quddus almuttasifu bisifati alkamali, Allah ni mwenye kusifikana na sifa za ukamilifu, hana kasoro, hana mapungufu, hana ila, anasifikana na sifa zote za ukamilifu. Al-Aziz al-Hakim, mwisho wa aya amemalizia kwa kusema yeye ni mwenye nguvu ya kufanya atakalo kwenye maeneo ya ulimwengu na hakuna yoyote wa kumkwaza kwamba hilo hatukubaliani na wewe hulifanyi. Al-Aziz ni kwamba hufanya lolote analotaka bila ya kupingwa. Al-Hakim, lakini ana hikma katika kufanya kwake, pamoja na nguvu alizonazo, lakini hakurupuki tu akafanya mambo ovyo ovyo, anafanya mambo yake kwa hikma kubwa. Al-Azizu fi mulkihi, Allah ni mwenye nguvu kwenye ufalme wake. Al-Hakimu fi sun'ihi, na ni mwenye hikma katika matendo yake, kwenye anayoyafanya hufanya kwa hikma kubwa. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, amepeleka kwenye taifa la watu wasio na kisomo mjumbe anayetokana na wao. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina, amepeleka kwenye taifa la watu wajinga. Al-ummiyin al-arabu al-muasirina linnabii sallallahu alayhi wasallam. Ummiyin wanakusudiwa ni Waarabu wale walioishi zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-arabu ni Waarabu, almuasirina linnabii, walioishi zama zile na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Summu bidhalika, waliitwa jina hilo ummiyin lishtiharihim bil ummiya, kwa sababu walikuwa wengi wao ni watu waliokuwa hawana elimu. Wahia, na hiyo ummiya, tabia ya kutokuwa na elimu, maana yake adamu alqiraati walkitaba, wengi wao walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Hata mwenyewe Mtume anaitwa annabiyul ummi, na watu wake zama zile walikuwa wanaitwa ummiyun. Na hili maana yake neno hili ni mtu ambaye hata elimu ya msingi hana, hajui kusoma palipoandikwa, hajui kuandika yeye katika maarifa alionayo, anakuwa hivyo, ndo anaitwa ummi. Kwa hiyo Waarabu wale walikuwa wanaitwa ummiyin lishtiharihim bil ummiya, kwa sababu mashuhuri wao ulikuwa ni kutokujua kusoma na kuandika. Hii adamu alqiraati walkitaba, ummiyati ni kule kutokujua kusoma na kuandika. Kwa hiyo Allah kwenye taifa la watu wa aina hiyo kapeleka pale mtume wake annabiyul ummiyu wa bu'itha fil ummiyin, mtume asiyejua kusoma na kuandika ametolewa na kutumwa kwenye taifa la watu wenye sampuli hiyo, hawana elimu. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, amepeleka kwenye taifa la watu wasiokuwa na kisomo mjumbe anayetokana na wao. Ai, maana yake huwa jalla wa ala, yeye Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, birahmatihi wa hikmatihi, kwa rehema zake na hikma yake. Alladhi ba'atha fil arabi rasulan min jumlatihim, Allah ambaye amepeleka kwa Waarabu mtume miongoni mwao. Kwenye taifa la watu wa aina hii katoa pale mtume wake ummiyan mislahum, mtume wenyewe naye ni ummi kama wao, la yaqra'u wala yaktubu, hakuwa akijua kusoma wala kuandika. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, Summiya al-arabu ummiyin, Waarabu waliitwa ummiyin liannahum la yaqrauna wala yaktubuna, kwa sababu majority ya watu wale walikuwa hawakuendekeza kisomo. Kisomo si kitu kipaumbele kwao. Wengi wao hawakuwa wanajua kusoma palipoandikwa, wala walichonacho wao kichwani kumwandikia mtu hawajui. Faqad ishtuhirat fihimul ummiya, kwa hiyo jina hili lilikuwa ni mashuhuri kwao. Hata Wayahudi walikuwa wanasema laisa alaina fil ummiyina sabilu, sisi kuwadhulumu watu wajinga kama hawa hatupati dhambi, hakuna njia ya kulaumiwa. Kwa hiyo ni mijitu mijinga, sisi tuna haki ya kufanya chochote kwao. Mali yao mali yetu, nchi yao nchi yetu, heshima yao tunaweza tukaiondoa wakati wowote, wala hatuna kosa, kwa sababu wao ni watu waliojitukuza sana, na hawa wakawaona ni wajinga, hawana hadhi yoyote kwa Mungu wala kwa binadamu wengine. Faqad ishtuhirat fihimul ummiya, jina hili la kutokujua kusoma na kuandika, jina la ujinga wa kukosa elimu, ilikuwa ni mashuhuri kwa Waarabu wale. Kama qala alayhi salatu wassalamu, kama mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anasema, nahnu ummatun ummiyatun, sisi ni umma wa watu wasio na kisomo. La naktub wala naqra'u, la naktubu, hatujui kuandika, wala naqra'u, wala hatujui kusoma, wala nahsibu, wala hatujui kuhesabu. Alisema maneno haya Mtume alipokuwa anasisitiza umuhimu wa kuuangalia mwezi siku unapoandama, uonekanwe kwa macho, sio tutengeneze maarifa ya kalenda au tufanye namna nyingine ya kisayansi ya kuhesabu mwezi. Kasema sisi ni watu asili yetu hatujui kusoma na kuandika. Kwa hiyo masala kama haya lazima physically tuthibitishe kwa kuona kwa macho. Nahnu ummatun ummiyatun, sisi ni umma wa watu wasio na kisomo. La naktubu wala nahsib, hatusomi, hatuandiki wala hatuhesabu. Alhadithu, mpaka mwisho wa hadithi yake. Walhikmatu fi iktisarihi ala dhikri lummiyin, na hikma ya Allah ya kutaja neno hili hapa, akawataja watu kwa sifa hii, ma annahu rasulun ila kafati lkhalqi, pamoja na kwamba yeye ni mtume wa dunia nzima, hakutumwa kwa wale watu wenye sifa hiyo tu wa Maka. Yeye ni mtume katumwa kwa dunia nzima, lakini hikma ya kusema kapeleka kwenye mji wa watu ambao hawana kisomo, mtu kama wao mwenye sifa kama zao, tashrifu lilarabi. Allah amesema hivi kwa ajili ya kuonesha sharafu aliyowapa Waarabu, kawaheshimu, kawatukuza. Kwao katoa mtume, kapeleka kitabu chake kwa mtume huyu kwa lugha yao. Kwa hiyo maana hii ni kipaumbele, kama anavyosema wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabia, kama hayo mengine tunayokusimulia na tunayokufanyia, tumekuteremshia Muhammad Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, lugha yako ya taifa, lugha mama. Litundhira umma alqura, ili kwanza uwaonye watu wa hapa senta ya miji Maka, ndo kwao na ndipo walipo hao watu wanaoitwa ummiyin. Ujumbe wako kwanza uufikishe, uusomeshe, utambuliwe na watu wa hapa, waman haulaha, alafu kutoka hapa usambae sehemu zote duniani. Litundhira yauma aljam'i, ujumbe wangu ufikishe kwa watu ili uwaonye na siku ya Kiyama, siku ambayo viumbe wangu wote nitawakusanya kwenye uwanja mmoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Fariqun fil janna, siku hiyo watakapokusanywa watu kwa ajili ya hisabu na malipo, kuna kundi litakuwa limefanya vizuri, litakuwa ni la watu wa peponi. Wa fariqun fi sa'ir, na kuna kundi jingine litakalofanya vibaya, litakuwa ni la watu wa motoni. Hisabu ni kwa watu wote ulimwenguni, lakini pale sehemu hiyo iliyotajwa ndiyo sehemu ambayo Allah ameichagua kupeleka heshima yake hiyo kwa Waarabu, mtume Mwarabu, kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hikma ya kutajwa ummiyin, ma annahu rasulun ila kafatil khalqi, pamoja na kwamba mtume huyu ametumwa kwa watu dunia nzima, binadamu wote. Kutajwa pale kwao walipozaliwa, tashrifu lilarabi, ni kuonesha sharafu ya Waarabu kwamba Allah amewaheshimu. Haithu udhifa salawatullahi alayhi ilaihim, kwamba huyu mtume sallallahu alayhi wasallam kanasibishwa nao watu wale, annabiyul ummiyu wa bu'itha fil ummiyin. Wakafa bidhalika sharafan lilarabi, lugha hii aliyoitumia hapa Allah inatosha kuashiria sharafu walionayo Waarabu juu ya watu wengine. Kwa hiyo Allah amepeleka pale mtume wake akampa kitabu kwa lugha ya watu wa pale, kama alivyosema kwenye sura ya 14 aya ya 4, wama arsalna min rasulin. Allah amesema kwenye sura ya 14 aya ya 4, sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma kwa watu duniani, illa bilisani qaumihi, ila huwa namtuma nikampa mwongozo wangu kwa lugha ya watu wake, liyubayina lahum, ili ule ujumbe ninaompa wale watu wauelewe vizuri, kwa sababu umekuja kwa lugha yao. Sisi tunakwanga Kiarabu si lugha yetu, wakati mwingine tunafananisha maneno tukatafsiri sivyo, lakini wale ndo watakaokuwa walimu wasema hapana, neno hilo halina maana hiyo, na kwa sababu ya maneno yaliyoshirikiana nalo yaliyoambatana mbele yake na nyuma yake, ujumbe unaokuja unamaanisha hivi. Kwa hiyo wao ndo watakaokuwa wameelewa vizuri zaidi kilichokusudiwa, alafu wao ndo wawe walimu wa kuwasaidia wengine wajue. Wama arsalna min rasulin, sijatumapo mtume yoyote, Allah anasema, illa bilisani qaumihi, ila nikimtuma humtuma kwa lugha ya watu wake. Ujumbe ninaompa unakuja kwa lugha ya wale watu wake pale alipoishi. Liyubayina lahum, ili kile nilichokusudia awafahamishe wakifahamu, kiko kwenye lugha yao. Kwa hiyo na sisi tungeletewa mtume Mswahili, angepewa kitabu chake kwa Kiswahili ili Waswahili waelewe fika nini kimekusudiwa. Wasioelewa Kiswahili, hawa Waswahili ndo watawafahamisha hapo pamekusudiwa hivi kwa maneno yaliyotumika. Fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha, kwa sababu keshaondosha dharura, hatostahiki kulaumiwa, kaleta kitu kwa lugha inayoeleweka, basi ujumbe ukishafika, Allah tena humwacha apotee anayetaka na humuongoa anayetaka, kwa sababu hata hawa ambao Kiarabu ni lugha yao wameukataa ujumbe baada ya kuuelewa. Kwa hiyo wamepotoka waliopotoka na wakaongoka walioongoka. Na niyo hikma ya Allah, kawaweka waja wake hapa kwa ajili ya mtihani, wote ni watahiniwa. Kwa hiyo kuna wanaofaulu kwenye mtihani na wako wanaofeli. Yatlu alaihim, malengo ya kutumwa huyo mtume, malengo, makusudio. Yatlu alaihim ayatihi, ametumwa ili awasomee wale watu wake aya za Allah. Hawamjui, walikuwa wanaabudia visivyostahiki kuabudiwa. Kwa hiyo wamepelekewa mjumbe awafahamishe, Mola wenu anayestahiki kuabudiwa nanyi ni huyu, kwa dalili hii na hii na hii, na hoja za kuthibitisha ukweli wa maneno hayo ni hii na hii na hii. Wanakosea, kwa hiyo kapelekwa mtaalamu awakosoe. Wanapotea, kwa hiyo kapelekwa mtu wa kuwaongoza wasipotee. Yatlu alaihim ayatihi, katumwa mtume huyu kwa watu wale ili awasomee aya zake Allah. Yaqra'u alaihim ayati alqur'ani, yani Katumwa pale kwa watu wasio na kisomo akawasomee aya za Qur'ani. Moja hilo katika malengo ya kutumwa kwake. Yatlu alaihim ayatihi, akawasomee watu wa pale aya zake Allah, bimaana yaqra'u alaihim, awasomee ayati alqur'ani, aya za Qur'ani. Kusudio na lengo la pili, wayuzakihim, walikuwa wanaharibu, wanajichafua. Kwa hiyo kapelekwa ili awatakase waondokane na yale maovu walionayo. Yani yutahiruhum, yuzakihim bimaana yutahiruhum, mtume huyu ende akawasafishe, awataharishe min danasil kufri wadhunubi, awaachanishe na taka za ukafiri na matendo ya kutenda dhambi, awafahamishe hili halifai, litakupelekeni pabaya, fanyeni hili badala yake. Itikadi hii ni mbovu, mnakufuru, mtaharibikiwa, mnatakiwa muamini hivi, ndo sawa sawa. Wayuzakihim, katumwa akawatakase watu wa eneo hilo na maeneo mengine nje ya hilo eneo. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbasi, wayuzakihim ai maana yake yajaluhum azkiya alqulubi bil imani, katumwa pale kwa watu wale waliosifikana na ujinga, ili yajaluhum, awajalie watu wale azkiya alqulubi, ni watu wenye nyoyo safi, bil imani, kwa kuwafundisha ile imani, akitishe imani kwenye nyoyo zao. Baada ya imani watakuwa ni watu safi. Wanafanya ujinga, wanafanya sivyo kwa sababu ya kukosa hicho kitu imani. Kwa hiyo kafahamishwa aje awafundishe imani ili watakasike nyoyoni mwao, wawe watu wema. Lengo la pili hilo. La kwanza awasomee aya za Allah. La pili si wastaarabu, kwa hiyo awatakase, awafundishe ustaarabu kwa kuwafundisha imani. Na lengo la tatu wayuallimuhum, kwa sababu ni watu wajinga, na ujinga haufanani na binadamu. Heshima ya binadamu ni kisomo. Hata baba yetu Adam kaumbwa, kawa na akili, anaongea, ana maarifa yake, lakini kapambwa zaidi Allah aliposema waallama Adama, alimuelimisha Adam, kamsomesha Adam, kampa elimu Adam alasmaa kullaha, ya majina ya vitu vyote vya ulimwengu huu. Kwa hiyo kwa elimu alipopewa mtihani baina yake na malaika, yeye kaibuka kidedea, kafaulu mtihani ambayo malaika waliufeli. Ni kwa elimu ndo akapata sharaf, na hata malaika wakaambiwa wamsujudie sijida ya kumpa heshima. Elimu ndo iliyompamba zaidi, elimu ndiyo iliyompandisha juu. Kwa hiyo kwa sababu ni wajinga kama walivyoitwa ummiyin, wanahitaji elimu na wanahitaji mtu mwenye uwezo wa kulisimamia hilo suala la elimu kwenye taifa la watu wajinga. Kwa hiyo yeye kaenda pia kama mwalimu, na ndio maana hata aya za mwanzo alizoshushiwa baada ya kupewa wahi zinazungumzia umuhimu wa elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Si wao la yaqraun, yeye anaambiwa iqra, soma. Ni aya ambayo imeonyesha msisitizo na umuhimu juu ya suala la elimu. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, ametumwa mtume huyu kwenye taifa la watu wasio na elimu ili yeye akafute ule ujinga, awaelimishe haswa kwenye anga mbili, alkitaba wal hikma, awafundishe, asimamie elimu. Wayuallimuhum, awaelimishe, alisimamie na awahimize suala la kusoma. Ma yutla min alayati wassunnati annabawiyati almutahhara, wajue wawe na maarifa ya kusoma, kuandika, kudhibiti. Maana alkitabati ni elimu fani zote ambazo huwa zinaanza na kusoma, kuandika na kuhesabu.
Kwa hiyo walipe umuhimu suala la kusoma, kwa sababu kuna mambo ni muhimu sana, watatakiwa wayahifadhi, wayadhibiti ili yasije yakapotea. Kwa hiyo yeye mtume akawa ni mwalimu pale, asimamie suala hilo la taaluma, wayuallimuhum, awaelimishe watu wake, ma yutla, yale wanayosomewa, minal ayati, katika aya hizo zilizoteremshwa, wasunna, waelewe kuna kili practicing, kile kinachosimamiwa, ambayo mtume kasoma, kashushiwa aya, lakini yeye ndo anayejua kuitafsiri na akaitia katika utendaji. Hiyo ndo inaitwa sunna. Kwenye jambo hili mtume kapita hivi, ndo sunna; kafanya hivi, ndo sunna. Kwa hiyo hawa watu pamoja na sifa waliosifiwa ya ujinga, ujinga sio dili kwao, ukomeshwe ujinga, wawe na utaalamu wa kuandika, kusoma, kuhesabu na kudhibiti kivitendo yale ambayo wanafundishwa. Wa sunnati nabawiyati almutahhara, wajue kuihifadhi, kuiandika na kuisimamia, kuiendeleza sunna safi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubinin, wamepelekewa mtume mtaalamu ayasimamie hayo, ijapokuwa kabla ya kuletewa mtume watu hawa walikuwa wako katika upotevu wa wazi. Ni kama maneno ambayo Allah huwa anasema, wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Watu wakiwa wameharibu, watu wakiwa wajinga, watu wakiwa wanatenda dhambi, si kwa mujarradi wa kutenda kwao dhambi wanaadhibiwa tu. Aa, kama walikuwa hawajui, hupelekewa mjumbe akawafahamisha, hivi mnavyoenda sivyo, acheni na badala yake fanyeni hivi. Wakikubali, yote ya nyuma yanakuwa hayatambuliki katika makosa yao, yanachukuliwa kuanzia pale walipoambiwa hili halifai, wakaliacha, linalotakiwa ni hili, wakalifanya. Hawaadhibu kwa sababu kwa muda mrefu wanakosea, mpaka wapelekee instructions, hichi mnachofanya ni kosa, sitaki, fanyeni hivi. Sasa hapo mtu akibisha baada ya kupelekewa ujumbe, ndo anakuwa anahesabiwa ana hatia. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, wamepelekewa mtaalamu alete mabadiliko, hata kama kabla ya kupelekewa mtaalamu huyu watu wale walikuwa wako kwenye upotevu wa wazi, lakini hawakutiwa hatiani kwa upotevu ule. Itaanza hatia yao baada ya kupelekewa huyu mtume, alafu wakapingana naye. Wa innal hala washana, hakika hali na shani, innahum kanu min qablu irsali Muhammadin, watu wa mji ule walikuwa kabla ya kupewa risala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilaihim, akatumwa kwao, walikuwa watu wa mji ule la fi dalalin wadihin, walikuwa kwenye upotevu wa wazi. Upotevu gani? Ani nahji alqawimi, walikuwa hawana ustaarabu, walikuwa hawana ustaarabu. Kwa hiyo yeye mtume huyu ndo kafundishwa aje awafundishe na asimamie ustaarabu wao pale. Wasirati almustaqim, na walikuwa wanapotea. Kwa hiyo katumwa mtume huyu awaelekeze kwenye njia ya sawasawa, njia iliyonyooka. Jamani, yeye ndugu zangu, watu wanaishi hivi huko ulimwenguni. Mambo mnayofanya haya ya kijinga hayafai nyinyi kusifiwa nayo. Badilikeni, acheni hili, fanyeni hili. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Allah amemtuma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ala hini fatratin min arrusuli, baada ya kuondoka utume kwa muda kadhaa. Maana alishatuma mitume wengi, lakini mtume akitumwa huja akapambana, akapingwa, akafanya kazi mpaka kile alichotumwa kikawa kinatia sura, watu wakakielewa, wanaokielewa.
wakaishi mwenendo wa sawasawa. Lakini hata kama kuna watu wanaomuelewa mtume, wengine wanakuwa hamnazo, wanampinga dakika zote. Kwa hiyo kila mtume ana maadui. Akiondoka tu huyu msimamiaji wa mambo, wale maadui huwa wanachukua nafasi, wanaharibu kazi yote aliyoifanya yule mtu mwema, kama ilivyozungumzwa katika Suratu Maryam. Fakhalafa min ba'dihim, Allah kwenye Suratu Maryam kataja mitume na hizo fitra zao, magepu baada ya mtume na mtume na uharibifu unaopatikanwa. Anakuja mtume anafanya kazi, watu wanabadilika wanaotaka, wengine wanampinga mpaka dakika ya mwisho. Lakini akiondoka mtume, wale wanaompinga huharibu ile kazi yake, wakayarejesha yale ya kwao yanayowafanya duniani pao wastarehe. Kwa hiyo kama hivi vitu ni mechi hivi, mara haki inakuja juu, lakini akiondoka msimamiaji wa haki, watu wa batili wanafuta kazi yake, wanasimamisha batili yao inakuwa juu. Na ndio maana baada ya kutaja visa kuanzia Zakaria, Yahya mpaka akafika kwa Idrisa, Allah anasema hawa ni watu niliowatuma duniani wafikishe ujumbe wangu kwa ndugu zao. Lakini kila akiondoka mtu wa aina hii, khalafa min ba'dihim khalfun, baada ya kuondoka hawa wasimamiaji mitume, nafasi yao inakaliwa na watu wengine, kizazi kingine. Kizazi kinachokuja baada ya kuondoka mtume, adhau salata, swala wanaipoteza. Na swala ndiyo silatun baina al-abdi wa rabbi, ni kiungo muhimu cha mawasiliano, mahusiano baina ya viumbe na muumba wao. Hili kwanza hupigwa vita, watu wakaishi bila ya mahusiano na muumba wao, wakafanya watakavyo, sivyo watakiwavyo. La pili, watabau shahawati, badala ya kumkumbuka Allah wakajua hili halali hili haramu, hawana miko tena, wanafuata matamanio yao. Kile kitu ambacho roho zao zinapenda ndicho watakachofanya, na kile ambacho wamehimizwa sana roho zao hazipendi wanakiachilia mbali, wanafata matamanio yao. Fasaufa yalqauna ghayya, wakishapoteza maelewano baina yao na muumba wao, na mambo wakayafanya bila ya utaratibu, wakafanya mambo kwa matamanio yao, basi hawa watu wanapotea na Allah atawatia motoni. Fasaufa yalqauna ghayya. Karibuni tu baada ya kumaliza muda wao wa maisha duniani wanakutana na moto wa ghayya. Illa man taba wa amila saliha, isipokuwa atakayewahi kutubu akajirekebisha akafanya vile vyema alivyoagizwa, sio anavyotaka mwenyewe. Faulaika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna shay'a, watakaowahi kujirekebisha kabla ya kufikwa na mauti, hao wataingia peponi na hawatadhulumiwa chochote. Kwa hiyo na mtume naye katumwa, kaja kuleta kaja kufanya kazi hii ya utume baada ya gepu kubwa la kuondoka mtangulizi wake. Baada ya kuondoka Nabii Isa miaka 500 na karine 5 hizo, duniani hapana mtume na dini imefutwa kabisa, watu wanaishi watakavyo tu. Akaja dunia, dini hamna, ishapotezwa kabisa. Hata kama panasifikana kulikuwa na watu wa kitabu, hivyo vitabu vyao walishaviharibu kale. Hakuna Taurati inayoheshimiwa wala Injili inayofuatwa. Akaja akaanza tena upya, kama alivyosema, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghurabai. Uislamu ukianza huwa unaanza mgeni, na akishaondoka yule anayeuanzisha unarudia tena kuwa mgeni kwenye maisha ya watu. Sasa wahongere sana wale watakaokuwa ni wageni. Akaulizwa, ghurabai ndo nani? Akasema ni wale ambao watayahuisha yale ambayo niliyasimamia mimi wakati sipo. Mimi nimekuja kukuta dini hakuna duniani, wote watu washapotea. Nimeanza upya kuwafahamisha Mola wenu anataka hili, hataki hili, hataki hili.
Nikiondoka tu watafanya juhudi hawa makafiri warejeshe kule kule. Sasa wale watakaoshikamana na hichi nilichokihuisha mimi, hao ndo wageni. Na kweli we ukishika dini popote pale duniani, mpaka kwenye miji inayoonekana ina Waislamu, watakushangaa, watakuona wewe kituko, umekuja na dini mpya. Dini sahihi ni ile walioizoea kwa wakati wao. Kwa hiyo hawa nao walikuwa katika upotevu wa wazi, wakaletewa mtume, kaanza upya kuwapeleka kwenye manahiji sahihi na akawapa imani inayotakiwa. Ndio maana akasema hapa Ibn Kathiri, ba'atha Allahu Muhammadan, Allah amemtuma Muhammad, amempa utume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala hini fatrati min arrusuli, katika kipindi ambacho kwa muda mrefu wameshaondoka mitume. Kabla yake huku nyuma hakukuwa na mafunzo ya mtume yoyote yanayofuatwa, ndo akaletwa yeye. Uislamu ulishafutika. Watumisa minasabili, kaja kapewa yeye utume, Uislamu umeshaondoka, umeshatoweka na umefutwa kabisa katika ile njia ya sawasawa ambao watu wanatakiwa waishi hivyo, mahusiano yao kama viumbe na muumba wao yote yalishatoweka. Kipindi hicho ndo akaletwa yeye. Waqad ishtaddat alhajatu ilayhi, kuletwa kwake mtume huyu kulikuwa kuna haja kubwa, kulikuwa kuna umuhimu sana awepo mtume. Hata hao watu wa kitabu tumesoma kwenye Suratul Lam Yakun, na wao pia walikuwa wanatamani, wanasubiri kuja kwa mtume, maana walishaona dini zao zote zishakuwa sio dini kitu, mapungufu na maharibiko ni mengi. Walikuwa wanatamani aje huyo mtume aliyeahidiwa akhiri zamani. Kwa hiyo kaletwa mtume kwenye kipindi ambacho alikuwa anahitajika sana. Ishtaddat alhajatu ilayhi, kulikuwa kuna umuhimu, haja kubwa sana, ulimwengu ulikuwa unahitajia awepo mtume, ndo akaletwa kipindi hicho. Faqad kana alarabu, walikuwa Waarabu mutamassikina bidini Ibrahim al-Khalil, huko nyuma walikuwa wanaishi kwa dini ya Ibrahimu al-Khalil. Fabadaluhu wa ghayyaruhu, baada ya kukaa muda mrefu hawajaletewa mtume mwingine, basi ile dini waliibadilisha na wakaipotosha mpaka wakafika kuabudia masanamu ndo miungu yao. Na mji ule wa Maka muasisi wake ni Ibrahim na mwanawe Ismail. Kwa hiyo wakazi wa mwanzo wa mji ule, hapakuwa na mji, ni jangwa. Kaja kukaa huyo mama Ismail na mwanawe huyu kichanga na baba yake Ismail au mume wa mama yake Ismail, ndo wahuishaji wa ule mji. Kauombea dua alizouombea mpaka walipokuja watu wakazi wakakuta kuna kiongozi pale. Dini sahihi ilikuwa inaabudiwa pale, na ile Alkaaba ikawa ni senta ya watu wote wanakuja kufanya hija pale. Kwa hiyo watu wa pale walikuwa wana dini sahihi tangu mwanzo wa kuanzishwa mji ule. Lakini baada ya kukaa muda mrefu, baada ya kuondoka nabii aliyekuwa anasimamia dini pale, watu wakaanza kuregeza kidogo kidogo, wakadhoofika kwenye sala na wakafuata matamanio mpaka dini ikapotea. Faqad kana alarabu, walikuwa Waarabu wakazi wa eneo hilo waliosifiwa ummiyun. Kana mutamassikina bidini Ibrahim al-Khalili, walikuwa wameshikamana na dini ya Ibrahim ambaye ni Khalilur Rahman. Lakini baada ya muda mrefu bila ya kuwekewa msimamizi mwingine, fabadaluhu wa ghayyaruhu, waliibadilisha dini na wakaipotosha kabisa. Wastabdalu bitauhidi shirka, badala ya kumwabudu Mungu mmoja pekee wakafanya ushirikina kwa kutengeneza miungu mingi na miungu ya kutengeneza, sio kwamba miungu iko mingi, wametengeneza miungu mingi wakamshirikisha Allah. Wabiliyaqini shakkan, na mahala pa yaqini wao wakaingiza shaka. Le jambo la haki ukilihubiri kwa watu wanalitilia shaka, ndo kweli hili au wanatudanganya au wanasema uongo?
Kile kilichozoeleka na wengi ndo kinaonekana dini. Kwa hiyo haki ikitupwa kwao, wao wanakuwa na mashaka nayo, wanaenda na kile walichokizoea. Wabtadau ashyaan, wakajizulia mambo mengi. Lam yadhan biha Allahu, mambo ambayo Allah hakuyaruhusu, hakuyakubali. Wamejizulia mambo mengi wakayafanya ni sehemu ya dini, sehemu ya utamaduni wao, mila na desturi zao, vitu ambavyo Allah hakuviruhusu wala hakuviridhia. Wakadhalika kana ahlul kitabi, na hao watu wanaoambiwa walikuwa na kitabu, vitabu vya mitume waliotangulia, na wao walikuwa hivyo hivyo, vitabu vyao vilishapotoshwa, hawaishi tena kwa mujibu wa mafunzo ya Musa wala ya Isa. Wapo wapo tu wanajifanyia watakavyo. Qad badalu kutubahum wa harafuha, watu wa kitabu nao walivibadilisha vitabu vyao na wakapotosha kwenye vitabu, wakazua yasiyokuwemo na yale yaliyokuwemo wasioyapenda wakayatoa, alimradi dini halisi ikapotea, wote duniani wakawa wapotovu watupu. Fabaatha Allahu Muhammadan, ndio Allah akamtuma mtume wake huyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bishar'in azimin, akampa sharia kubwa za kuutawalia tena ulimwengu huu katika haki ya tauhidi ya kumwabudu Mola mmoja, shamilin kamilin. Sharia aliyopewa mtume wetu Muhammad inawajumuisha watu wote wa ulimwenguni, imekamilika kwenye kila hitajio la ubinadamu. Fihi alhidayatu walbayan, kwenye muongozo na sharia aliyopewa mtume wetu Muhammad kuna muongozo kamili na kuna ufafanuzi wa kila jambo linalohitajika. Hili silo kwa sababu hii na hii na hii, lililo ndilo ni hili kwa hoja hii na hii na hii. Likulli ma kana yahtaju nasu ilaihi, kitabu cha mwongozo alichopewa Mtume Muhammad kimekuja na kila jambo ambalo watu zama hizi wanalihitaji, min amri maashihim wa maadihim, kwenye mambo ya maisha yao ya dunia na mambo ya akhera yao, ambapo baada ya kuondoka hapa wataenda. Kaja mtume akawafahamisha watu, akauelekeza ulimwengu kwenye mambo wanayoyahitajia kwenye maisha yao ya kwanza ya duniani na maisha yao ya baada ya kuondoka duniani. Wajamaa lahu taala, na Allah amemkusanyia mtume wake, Allah mtukufu amemkusanyia mtume wake jamia almahasini, mambo yote mazuri yanayohitajika kwenye ubinadamu. Wa atahu, na akampa ma lam yu'ta ahadan min alawwalin wal akhirin. Allah amempa mtume wake huyu wa mwisho vipawa, vipaji ambavyo hakuwapa wa mwanzo hata wa mwisho. Huyu ndo mtume wafunga kazi, baada yake hatoletwa mtume mwingine. Kwa hiyo kapewa vitu ambavyo hawakupewa wenzake waliotangulia, na hakuna mwingine baada yake atakuja kupewa. Kwa hiyo hiyo ndo maana huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ameteua katika mji wa watu wasio na kisomo mtume ambaye ni miongoni mwao, anafanana nao, ni ndugu yao. Yatlu alaihim ayatihi, katumwa aje awasomee watu wajinga aya za Allah. Wayuzakihim, na katumwa aje awatakase kutokana na yale wanayoharibu, ila kasoro dosari walizonazo, awaelekeze njia ya sawasawa. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na katumwa aje awe ni mwalimu awasomeshe fani zote za elimu ambazo mwanzo wake ni kusoma, kuandika na kuhesabu. Awasomeshe na hikma ambao ni ile nidhamu ya maisha ya kwamba kwenye jamii ya watu lazima pawe na uongozi wa kusimamia mambo yote ya maisha, ndo hikma yanaitwa. Wa in kanu min qablu, wameletewa mtume huyu mtaalamu, hali ya kuwa kabla ya kuletwa huyu mtume walikuwa watu wale la fi dhalali mubin, wako katika upotevu wa wazi.
Watu wa Maka walikuwa wako kwenye upotevu, na hata hizo dola zilizokuwa zinaonekana zenye elimu na ustaarabu wakati huo pia zilikuwa ziko kwenye upotevu. Hawa waliokuwa wanajiita wana dini ya Uyahudi walikuwa wameshapotea, na hao waliokuwa wanasema wana dini ya Kikristo nao walikuwa wameshapotea, wameachana na mafunzo ya Taurati na Injili. Dunia ilikuwa inaenda mwelekeo mbovu, haina ustaarabu, haina dini sahihi. Ndio kipindi hicho akaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akharina minhum, hii ni kwa watu ummiyun. Mefahamiana eh? Aya ya pili Allah anasema kapeleka kwenye mji wa watu fulani mtume, wanamaanishwa ni watu wa Maka. Aya tatu akasema utume wake haukuishia pale tu kwao, kwa Waarabu wenziwe, katumwa kwa ulimwengu mzima huyu. Wa akharina minhum, ametumwa na kwa watu wengine miongoni mwa hao watu, lamma yalhaqu bihim, ambao hajakutana nao, si wakazi wa hapo Arabuni, na wengineo watakuwa hawajazaliwa, hawajaja kabisa duniani, lakini wote wanamuhusu mtume huyu, ni mtume wao. Wabuitha rasulu ila qaumin akharin, amepewa utume mtume huyu kwa watu wengine mbali na hao wa Maka wa Arabuni au wale ambao aliishi nao wakati wa uhai wake. Pia katumwa kwa watu wengine, lam yakunu fi zamanihim, ambao hawakuwepo katika zama zao. Wasayajiuna ba'dahum, watakuja baada yao. Akina sisi tunamsikia tu, tunamsoma taarifa zake, hatujamuona, na wakati huo bahati mbaya hakukuwa hata na kamera, hatukupewa hata akiba ya picha yake. Si mnaona hakupigwa picha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ya kuchora haipo kwamba mtume wenyewe alikuwa hivi, lakini tunamkubali, tunamuamini na tunafata kwa kutii maagizo yake. Kwa hiyo katumwa kwa watu wote ambao hata kwa wakati ule alipokuwepo hawajazaliwa. Wahum jamiu man aslama ila yaumi alqiyama. Hawa wanaotajwa kwenye aya ya tatu ni watu wote watakaokuwa Waislamu, watakaokubali utume wake mpaka siku ya Kiyama. Katumwa kwao pia, hata watakaozaliwa mwakani bado ni ummati Muhammad, na Muhammad watakuwa ndiye mtume wao. Wakimkubali ni kheri yao, wakimkataa shari yao wao wenyewe. Allah haleti mtume mwingine sasa baada ya huyo. Wabuitha rasulu, ametumwa mtume huyu ila qaumin akharin, kwa watu wengine, lam yakunu fi zamanihim, watu hawa hawakuwepo katika zama za mtume na watu walioishi nao. Wasayajiuna baadahum, watakuja baada ya kuondoka yeye na wale waliokuwepo pamoja naye zama zao. Wahum jamiu man aslama ila yaumi alqiyama, wanakusudiwa hawa ni watu wote watakaokubali Uislamu mpaka kitakuja kiyama. Qala Sawi, amesema mwanawachuoni Sawi, wal maana, maana ya aya hii, annahu bu'itha ila almu'minina, mtume huyu ametumwa awe ni faida, mwongozo kwa waumini. Maana mtu akishakuwa kafiri ndo kashamkataa, hata angekuwa kazaliwa wakati ule ule. Na walikuwepo ambao kazaliwa kakuwa, wamemuona, wanajua sifa na tabia zake, wamemkataa na wakafa na ukafiri. Kwa hiyo wale watakaokubali ujumbe aliokuja nao mpaka kiyama kitakuja, hawa bado watakuwa ni wafuasi wake. Wanaomkataa wanajiengua wenyewe tu. Buitha ila almu'minin, mtume huyu amepewa utume na akatumwa kwa utume wake kwa waumini, kwa watu watakaomwamini. Almawjudina fi zamanihi, wale ambao walikuwa wanapatikana kwenye maeneo ya mbali wakati wa uhai wake. Yeye kazaliwa Maka, kakulia Maka, kasafiri maeneo ya pale karibu tu, Afrika huku hajafika, Ulaya hajenda, lakini yeye katumwa, kazaliwa pale na pale ndo kapewa utume, ila alikuwa ni mtume pia kwa watu wengine walioko mbali na eneo lile.
Kuanzia wale ambao walikuwa hai wakati wa zama za uhai wake, wa ilal atina minhum ba'dahum, na anabaki kuwa ni mtu atakaokuja baada ya wale walioishi zama zile za uhai wake. Hata sasa dunia nzima mtume wa zama hizi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falaisat risalatuhu khasatun biman kana mawjudan fi zamanihi, utume wake haukufupika kuwa ni kwa wale watu walioishi zama zake tu, bal hiya amatun lahum, ni utume wa jumla jamala katika dunia hii kwa watu waliokuwa hai wakati mwenyewe yupo, kuanzia alipopewa utume na alipofanya kazi zake. Walighairihim, na pia ni mtume, anabaki kuwa ni mtume kwa watu wengine ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Dunia nzima kwa sasa mtume wa mwisho ni Muhammad, katumwa kwa watu wote ulimwenguni. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, hadithi hii ameisimulia sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, kunna julusan inda nabii sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira anasema tulikuwa tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa unzilat alayhi suratul jumua, ikateremshwa kwake suratul Jumua. Abi Huraira alikuwepo ilipoteremshwa hii sura. Anasema kunna julusan inda nabii sallallahu alayhi wasallama, tulikuwa tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa unzilat alayhi suratul Jumua, akateremshiwa suratul Jumua. Kwenye sura hii akanukuu maneno Abu Huraira, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, ndo hii aya ya tatu. Si mtume kwa watu wa pale kwao tu, ni mtume pia kwa watu wengine ambao yeye na wale waliosuhubiana naye hawajakutana nao bado. Aya hii iliposhuka, qalu, wakasema wale waliopo mbele ya mtume, mbona hatujaielewa hiyo, imekaaje hiyo aya? Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Qalu, wakasema masahaba, man hum ya Rasulallah, hawa wanamaanishwa ni akina nani ewe mtume wa Allah? Umetumwa kwa watu ummiyun, wanajulikana ummiyun ni watu wa hapa. Sasa hii wa akharina minhum man hum ya Rasulallah, hawa wengine ni nani ewe mtume wa Allah? Qala, yeye mwenyewe ndo bingwa wa kutafsiri aya. Mtume akawaambia wafina Salmanul Farisi, katika sisi yumo mtu hanasibiani na ummiyin, yupo Salmanul Farisi. Salmani ni mtu kutoka Fursi, Muirani huyu. Abu Huraira ndo anasimulia, iliposhuka hii aya hatukuielewa vizuri, tukamuuliza hawa wengine ni nani? Na katika jumla ya watu waliokuwepo wakati huo, Abu Huraira anasema tulikuwa naye pia Salmanul Farisi. Huyu sio Mwarabu, si katika ummiyin. Tena huko alikotoka yeye kwao ni msomi, kasomeshwa vyema na baba yake, ana elimu na maarifa ya kutosha kwa zama hizo huko kwao. Fawadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadahu ala Salmani, Mtume akaweka mkono wake kwa yule Salmani al-Farisi, Muirani huyu. Thumma qala, halafu akasema, anawatafsiria maana ya aya wasioifahamu. Hawa wengine ni nani? Akamshika yule ambaye si miongoni mwao, sio Mwarabu, si Mkureishi, ni mtu wa mbali na taifa lao. Kamshika yule, halafu akawafafanulia maana ya neno wa akharina minhum. Akasema Mtume, lau kana al-imanu inda tharai au lau kana al-imanu inda thuraya la lahu rijalun min haulai. Lau kana imanun Kama ingelikuwa imani, lau kana al-imanu, lau ingelikuwa hii imani ya kumwamini Allah, inda Thuraya, iko kwenye nyota ya Thuraya, lanalahu rijalun min haulai, wangeliipata au wangeifata hiyo imani watu mfano wa huyu. Anamaanisha sikutumwa kwenu nyinyi tu hapa, nimetumwa kwa watu ulimwengu mzima. Na mfano wa kukuonyesheni kwamba imani hii inawahusu watu wa ulimwengu mzima ni huyu mwenzenu hapa. Hawa watu pamoja na umbali kutoka nilipozaliwa mpaka waliko, huyu kilichomfikisha hapa ni imani ya kutafuta Mungu wa haki wa kuabudiwa. Na inshallah, kabla ya kuendelea, labda nije nisome kwa ufupi kisa cha huyu Salmani kama alivyokisimulia mwenyewe mpaka akafika hapa kuwa mbele ya Mtume na yeye akawa sahaba. Tutakuja kukisoma kisa chake Salmanul Farisi. Akasema wa akharina minhum, ni mfano wa huyu. Hata kama hiyo imani ya kumwamini Allah ingekuwa kwenye nyota ya Thuraya, hawa watu wangeliifikia hiyo imani, wangeipata hiyo imani na wakaishi kwa mujibu wake. Qala Mujahidun fi tafsiri al-aya, mwanawachuoni mwingine Mujahid katika kutafsiri aya hii kasema hivi, humul aajim, hao waliotajwa kwenye hii aya ya tatu ni watu wasiokuwa Waarabu. Wa kullu man sadaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ghairul arabi, na mtu yoyote yule ambaye kasikia taarifa za mtume akamsadiki asiyekuwa Mwarabu. Kwa hiyo katumwa kwa Waarabu al-ummiyin na katumwa kwa watu wote wasiokuwa Waarabu dunia nzima. Wa huwa al-azizul hakim. Aya inamalizia kwa kusema na yeye Allah aliyemtuma mtume huyu, al-azizu ni mwenye nguvu, al-hakim lakini hatumii nguvu zake ovyo, ni mwenye hikma ya hali ya juu. Al-qawiyu al-ghalibu fi mulkihi, Allah ana nguvu na siku zote ni mshindi tu kwenye ufalme wake, hakuna linalomshinda au analotaka kufanya likapingwa na wenye nguvu kama yeye. Hakuna mwenye nguvu kama yeye. Alhakimu fi sunaihi, alafu Allah anafanya mengi kwenye ulimwengu wake huu, lakini kila analolifanya hulifanya kwa muktadha wa hikma ya hali ya juu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, huku mtu kupata imani akakubaliana nayo akaishi kwa mujibu wa imani, hata kama atakuwa si Mwarabu. Dhalika fadlullah, inamaanisha hao akharina, hao watu wengine kupatwa na imani na wakaifanyia haki yake. Dhalika fadlullah, hiyo ni fadhila ya Allah. Yutihi man yasha, fadhila hii Allah humpa amtakaye. Wengi wanazaliwa wana akili, wanasoma dunia yao mpaka wakafikia viwango vya juu, lakini upande wa kumjua Mola wao wanakuwa hawana kitu. Lakini wengine pamoja na elimu walionayo ya dunia yao, wanathamini sana mahusiano baina yao na muumba wao, na wanatamani kujitengenezea nafasi ya maisha bora baada ya kuondoka hapa, kwa sababu wana imani hapa wako on transit, wanapita na kuna maisha baada ya haya. Sasa mtu kulijua hilo kwamba kuna maisha na hapa ndipo yanapotayarishwa, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah humpa amtakaye. Wengi wapo wanaonekana wasomi, maarifa ya kutosha ya kujua dunia yao, lakini kinachofuata baada ya dunia hawana, hawaelewi wala hawatayarishi chochote. Kwa hiyo yule ambaye Allah kamtakia kheri humpa neema yake hii, akajua kwamba hapa ninapita na ninapoondoka hapa ninakokwenda kunahitaji matayarisho, akajitayarisha mapema. Hiyo ni fadhila ya Allah, humpa nafasi hiyo amtakaye. Dhalika sharafu alladhi imtaza bihi sayyidul bashar, sharafu hiyo ambayo kahusishwa nayo huyu bwana wa viumbe mtume. Wa huwa kaunuhu mab'uthan ila kafati nnasi, sharafu hiyo ni kule kuwa yeye katumwa kwa watu wote.
Sasa hao watu wote wanaofanikiwa wengine kumkubali na kuyafanyia kazi aliyowaletea kwa faida yao, yote kwa ujumla ni fadhila ya Allah. Wama sharafa Allahu bihi al-arab, na kile ambacho kwacho Allah amewapa sharafu wa Arabu, min nuzuli al-Qur'ani bilughatihim, kwa kuiteremsha Qur'ani kwa lugha yao. Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Waarabu. Wa irsali khatami rusuli ilaihim, na hii Allah maamuzi yake kumleta huyu mtume wa mwisho kutoka kwa watu wale, maana wamesifiwa ummiyun. Kwa nini wapewe heshima hii ummiyun wakati zama zile mataifa ya watu wenye kisomo yapo? Kulikuwa kuna mataifa ya watu wenye nadhara, ustaarabu wa hali ya juu, wa Roma na Wafursi. Kwa nini asimtoe kwenye mataifa ya wasomi, watu super powers wenye maisha, kamleta hapa? Jawabu ya yote masuala hayo, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, wa huwa fadlullahi, hiyo ni fadhila ya Allah, yutihi liman shaa min ibadihi au min khalqihi, fadhila ya Allah humpa anayemtaka mwenyewe katika viumbe wake. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Huwa jalla wa ala, yeye Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Dhul fadli alwasi', ana fadhila kunjufu, fadhila kubwa, ala jamii khalqihi, kwa viumbe wake wote dunia yake hii, fi dunya wal akhirah. Tena fadhila za Allah kwa viumbe wake zinawahusu duniani pao na akhira yao pia. Kwa leo inshallah tuishie hapa. Aya ya 4 tutakuja kusoma katika darasa ifuatayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Aya ya 5 tutakuja kusoma darasa ijayo. Leo tumesoma aya 4 hizo. Yusabbihu lillahi, vinamsabihi Allah, ma fi samawati wa ma fil ardi, vitu vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyopo ardhini vinamsabihi Allah ambaye Almaliki Alqudusi, ni mfalme mtakatifu, Alazizi, mwenye nguvu, Alhakim, mwenye hikma. Viumbe vyote vinafata taratibu zake. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye baatha fil ummiyina rasulan minhum, amepeleka kwenye taifa la watu wasio na kisomo mtume wake ambaye anatokana na wao. Wao ummiyun na mtume akawa ummiyu. Yatlu alaihim ayatihi, katumwa mtume huyu awasomee watu aya za Allah. Wayuzakihim, awatakase na yale makandokando yasiyostahiki kwenye maisha ya binadamu aliyetukuzwa. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na katumwa aje awe ni mwalimu awasimamie suala la elimu, awasomeshe elimu zote na mambo ya uongozi. Binadamu huishi hivi, hawaishi hivyo, ndo hikma hiyo. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, ilhali kabla ya kupelekwa mtume huyu watu hawa walikuwa wanaishi kwenye upotevu wa wazi. Wa akharina minhum, na ametumwa kwa wengine miongoni mwa hao watu. Lamma yalhaqu bihim, hao wengine wala hawajakutana nao hawa mtume na watu wake walioishi zama hizo, katumwa kwao pia. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Dhalika fadlullahi yutihi man yashau, hiyo ni fadhila ya Allah humpa amtakaye. Kokote kule duniani mtu wa haki huiona haki tu na akaifuata, na wabatili hata awe kazaliwa na huyo mtume ataikataa tu haki, ang'ang'anie batili yake. Kwa hiyo hiyo ni fadhila ya Allah humpa amtakaye katika waja wake. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Kwa leo tunaweka hapo aya ya 4. Kuna vitu tutakuja kupitia tena kwa muhtasari katika darsa ijayo kabla ya kuendelea na aya ya 5, alafu tutaendelea na aya zetu. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya.
Ya maandiko, nukuu za kihistoria zile ndo wanazifanyia kazi. Inshallah. Kitabu kiko inaitwa Arrahiqul Makhtum, imemsifia Mtume vizuri. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.